Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ewa, tuulizane kwanza hapa bwana, maana tukikaikaa hivi pasina kuulizana hata maswali madogo tutakuwa tumepoteza kitu kikubwa na tutakuwa tumewanyima wengine faida.
Ndio.
Kuna kitu ambacho huwa kinatokea makanisani haswatani wa Kristo ni preski kanisa zote.
Ndio.
Kwa nini hawataki kufanya ibada? Wanaona kwamba nguzo ya ibada ya dini yao, nguzo kubwa ni kuimba. Yaani kama kanisa hawakuimba hawana mudu yoyote kile, yaani hakuna chochote kitakachofanyika na hiyo kanisa hiyo siku hawatapata waumini. Sijui inakuwa ni tatizo gani hilo. Wameyatoa wapi hayo? Ni agizo la Mungu wala kuna sehemu walivitoa wala kuna sijui hata ni explique aje. Unaweza kutupatia mwanga kidogo hapo ili niweze kufanikiwa kufafanukia na wengine waweze kupata faida.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Hilo swali ni swali ambalo watu wengi inabidi tulifahamu. Kama kuna watu ambao wanajua sababu, alhamdulillah, lakini kuna wengine hawafahamu.
Ndio. Na
Kanisa zote
yes.
hawezi kafanyika ibada bila kuimba. Hayo tumeyafanya sana sisi wenyewe tulivyokuwa tukiyatumikia makanisa sana kabisa. Sasa
Mtihani.
kanisa yoyote baada ya kuweka lile hema, cha kwanza wanaanza kutafuta ni wanakwaya. Wengine wanakuambia eti awatambira mana mwe
Ndio. Kabisa.
mnamtambia Mungu, mnamchezea Mungu, aliwaambia mchezee mwe, eti abatambira mana. Kuna wengine mpaka wanafanya utafikiri wakuwa na wanga, eh?
Yes.
Wanaruka ruka utafikiri wakuwa na
Kuna lingine kanisa mimi niliona Lubumbashi.
Ndio.
Hilo kanisa wanavaa makanzu meupe. Kanisa hilo wanavaa makanzu meupe.
Ndio.
Kanisani hata pawe simenti, hata pawe tapia, wapo nini, hawaingii na viatu kanisani.
Ndio. Ndio.
Sijui leo ni dhehebu gani. Kule ndani sasa kule Allahu akbar. Wanakatika mauno. Wanakatika mauno. Kuna wengine sasa, wengine wanaitiwa wamanyonga. Na wanaume na wanawake, kila mtu anakuja na ngoma yake. Na kabisa na vibwebwe wanafunga vibwebwe. Watakatika si wanaume, si wanawake. Sijui sababu ni kitu gani?
Uliozungumza hivyo nakumbuka kipindi miaka ya 90 na kitu hapo tulivyokuwa tupo Kongo.
Ndio.
Ilikuwa bado inaitwa Zaire. Kule Zaire tulivyokuwa tunasoma shuleni, mnavyokuwa mimi hapa tunasoma masomo mengi ni ya Kikatolika, ya Kiporo na vingine.
Ndio.
Ya, sasa tulivyokuwa tunasoma ni lazima kuingia kanisani, lazima. Na ni lazima mtasoma, mtajifunza kila kitu. Kabla ya kusoma sikia eti kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndio maana kiongozi aliyekuwa kipindi kile anaitwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga alikuwa anawapiga vita hawa watu. Yeye anajitukuza akisema Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Sikia mnaleta utatu tena mwingine, anaona mnataka kumtoa katika madaraka. Anawatoa. Sasa mambo ya kuimba haya, tukumbuke kwamba nyimbo kwanza ni kivutio cha shaitani. Nyimbo hii ni kivutio cha shaitani. Watu ulimwengu wa kisasa, watu tunapenda nyimbo. Weka vitu vya dini sehemu yoyote, utaona wawili watatu. Lakini weka habari za nyimbo, subscribe, kibao.
Kabisa.
Sijui naye atakuja, sijui, unaona? Kila mtu. Lakini mambo ya dini wanatazama pembeni, lakini mimbo sasa kwanza shaitani anaweka, anapamba na kila kitu, anavutia. Unaona? Kidogo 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 tunapotea kwa sababu ya nyimbo. Sasa ukiona sehemu kila kitu kabla kifanyike ni nyimbo, jua kwamba ni sehemu ambapo ameika shaitani. Ndio maana katika Biblia wanasema Ufunuo 2:12 nasema ya kwamba na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na upanga wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo kwenye kiti cha enzi cha shaitani. Anasema malaika wapi? Wa kanisa liko Pergamo, muandikie na pajua kwamba kiti cha enzi cha shaitani kiko wapi? Pale kanisani.
Kanisani.
Ndio maana utaona nyimbo hazikatiki.
Sawa.
Nakwambia sisi tulikuwa tukiingia kanisani, tunaimba, tunafundishwa mambo mengi sana ya Kikristo, lakini kabla ya kila kitu tunaanza kufundishwa mwimbo. Alafu kuna mwimbo mmoja hivi walikuwa tufundisha katika lugha ya Lingala. Inasema
Hiyo nyimbo sisi wenyewe tulivyokuwa tukisoma soma mwaveni Bismillah Uvira hapo aveni Bismillah, yani masomo ya yalikuwa yanaitwa masomo ya Khadija kule chini Kaela ela ndo tulikuwa tunasoma ipe Kaela ela.
ndio hapa Uvira. Ndio.
Kabla kuanza kwa masomo mko kumstari mnaingia mo wote bwana, mo wote lazima mfumbe macho, mnaanza notre pays qui aux cieux qui ton nom soit sanctifié, mna virefu ndo drapo sasa ya nchi inajua kupanda sasa.
Aha.
Kabla drapo ya nchi kupanda, wanaanza kwanza hivyo vyao vya Maria, afu panakuja kanyimbo, wanakuja na nyimbo nyingine inakuja inasema hivi go simbanga na loboko mesia sokyo tikingai nakokwea.
Eti ya Maria sijui kuomba sijui.
Yani inamaanisha kwamba eti Yesu nishike mkono, nishike mkono, simba nga loboko nishike mkono, sokyo tikingai nakokwea, ukiniacha nitaanguka.
La. Hapa wimbo nakakumbuka na mimi, nakumbuka tulikuwa tunaingia kanisa moja ya Sepeza.
Kuna tafsiri hiyo nyimbo.
Ilikuwa ni sehemu panaitwa Runingu kwa watu ambao wanapajua Kongo vizuri. Runingu pembeni masomo ya karibu na Kumwanga hivi. Kwa tukisoma hiyo nyimbo la lakini sikuwa najua tunasema ni Mungu atusamee kwa mimbo tulikuwa tukiimbia watu wa kanisa. Sasa anasema eti nishike mkono nani?
Nishike mkono Bwana Yesu.
Nishike mkono Bwana Yesu. Hawezi kusema eti nishike mpaka waimbe ndo atatuvuta watoto na kuwavutia watoto kama ni sehemu zote. Nishike mkono Bwana Yesu, ukiniachilia nitaanguka.
Mkono Bwana Yesu, kiniacha lia nitaanguka.
Yesu anguke tu. Yesu hana uwezo wa kukushika mkono. Yesu hakuwahi kumshika mkono mtu yeyote. Ashindwe kumshika mama yake, akushike wewe. Alikataa hata kumshika mama yake. We ni kitu gani? Na ushahidi huu tunaupata katika sura ya Injili ya Mathayo, Injili ya Yohana sura ya 20 aya yake ya 17.
Ndio.
Walivyomuona Bwana Yesu wanataka kumsogelea, mama yake ananyosha mikono amshike, akamwambia usinishike mama yangu, usinishike, maana sijapaa kwenda kwa baba yangu na ndiye baba yenu. Nenda waambie ndugu zangu, anapaa kwenda kwa Mungu wake na ndiye Mungu wenu. Alimwambia mama yake usinishike. Hata nyie mnaikalia tu kanisani, nishike mkono Bwana Yesu, akushike. We ni nani? Amekataa kumshika mama yake.
Swali linakuja sasa, aliwashikaga?
Vya wapi? Hata tumetoka Kongo sasa. Si nimekuja hapa nchi ya nani? Hapa nani? Kwanza pale pale Kongo nilipotoka kule kumwanga Runingu nikateremka nikaja kuna nani? Hapana nani? Kasenga. Unaona kuna masomo moja pale Kasenga yanaitwa nani? Kama ni kwa Azuri, kwa Azuri.
Kwa zuri ya, kwa zuri.
Sasa pale kulikuwa kanisa moja hivi. Wana kivutio kimoja kabla ya kila kitu kunywa uji. Kumasoso pale.
Hicho kitu anakiweza.
Na siku sasa tutaenda lazima wakitaka waniimbishe nini Yesu Mungu nitakubali nipaeni pate uji. Wanaimba hivi eti hivi. Eti Baba wa mbinguni nyosha mkono, na wananyosha eti nyosha mkono wako watu wakuone watukuze jina lako Baba.
Nyosha mkono wako, mkono wako, watu wakuone, utukuze jina lako Baba.
Mama, ngoma itatoka pale, mdundo utakuja. Tunaona kama tumeingia mbinguni kabisa. Nilipokuja Burundi, nchi ya Burundi hapo kuna kanisa moja hivi pale kwa nani wanaitwa kama ni kubagenzi. Si moja panaitwa Kabusa, siku moja naingia hivi kanisani kama desturi yetu kuja kusikia narakubonye mana, narakubonye mana, narakubonye ukuboko kwawe, narakubonye.
Narakubonye mana, narakubonye ukuboko kwawe, kubonye.
We uliyatoa wapi?
Mbona Mungu mkono?
Afu anapandisha imani na pando, unaona eti nilikuona Mungu, nilikuona, nimeuona mkono wako. Wewe uliona mkono wa Mungu? Tumuulize Bwana Yesu. Mko mnaimbisha watu uongo bana. Mnawafundisha watu vivutio vya sheitani. Nyimbo ni vivutio vya sheitani. Wanaimba eti Baba wa mbinguni nyosha mkono wako watu wakuone watukuze jina lako. Wengine eti nilikuona, mlimuona Mungu mwe. Yesu unasemaje kwa hii kauli ya watu wanasema kwamba eti walimuona Mungu? Yesu anatoa majibu akisema ya kwamba Yohana 5:36-37 anasema hivi, Yesu anasema hivi, Baba mwenye kunituma, yani Mungu, ananishuhudia mwenyewe kwamba nimetumwa na yeye.
na anashuhudia kazi zangu. Unaona, huyo Mungu aliyenituma sura yake hamjawahi kuiona, sauti yake hamjawahi kuisikia.
Kuiona. Naam.
Huyo anasema seme niliona, nimeona mkono wako Mungu. Uliuona wapi? Kama kweli uliuona mkono wa Mungu, maana yake Yesu ni Mungu. Na ikiwa Yesu sio Mungu, maana yake mkono wa Mungu haukuona. We muabudu Mungu, mtegemee, tena hapana kuimba.
Aha.
Kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Amosi sura yake ya 5:21, Mungu anasema hivi, Ninazichukia sikukuu zenu, nazidharau, kwa maana sitaki kuisikia sauti ya vinanda vyenu. Nasikia
Wanajua kuipiga vizuri.
wanaimba hapo, unasikia hivi mbegi ngende ziragi myongo, unasikia kitari eti ego mezirai. Kweli kuna mumbia, unamwimbia Mungu kweli? Eti mbegi ngende ziragi myongo ego mezirai.
Hatari sana.
Kweli uko unamwimbia Mungu eti ingende ziragi myongo? Mungu anasema hivi, nazichukia siku, nazidhara, sitaki kusikia sauti ya vinanda vyenu, kwa maana Mungu anaanza anasema sasa, Anachukia kwa siku zetu tunapopika vinanda na vitu gani na ya zile kelele zile ngoma vitu gani. Mungu anasema hivi, bana, niondoleeni kelele ya nyimbo zenu. Mungu amekata, afu mnakazana kuimba, mnakwenda kinyume na maandiko ya nani? Ya Mungu. Katika 8 tena 8:3 hiyo Amosi inasema hivi, na nyimbo za kanisani zitakuwa kilio siku ile, asema Bwana. Unaona bwana, nyimbo za kanisa zitakuwa kilio siku ile, manake siku ya kiyama, asema Bwana. Na wale watu wote ambao wanajua kuwa na mwimba Yesu, sijui ni Bwana, we eti Yesu, no ambere, we ni wa kwanza kwa kitu gani? Kama eti tunaambia ni wa kwanza, ni wa kwanza, tuambie ni wa kwanza kuzaliwa? Hapana. Ni wa kwanza kwenda mbinguni? Hapana. Ni wa kwanza, tuambie eti ni wa kwanza kwa kitu gani? Anasema Bwana Yesu anawajibu wale watu ambao wanapenda kuimba katika Mathayo 7:21 anasema hivi, Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbingu.
Bwana.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Unaona? Maana watakuja kusema Bwana, si tulifanya unabii kwa jina lako. Unasikia eti wanaota ndoto sijui kitu gani. Hey, Bwana Yesu, tunakuamini, wewe ni kila kitu. Uko Mungu wa Mungu, Mungu wa... Kama ni Mungu mbona mnasema alikufa? Kama ni Mungu mbona alisikia njaa? Kama ni Mungu mbona anasinzia? Mungu gani anayesinzia? Anasema watakaniita kwamba ni Bwana hawatoingia wapi? Mbinguni. Maana wengi wataniambia siku ile, Bwana, si tulifanya unabii kwa jina lako na kwa jina lako kutoa pepo. Kati ya Waislamu na Wakristo wanaotoa pepo ni wakina nani? Tena kwa jina la Yesu. Ni wenyewe.
Wenyewe. Ya.
Eti kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka. Siku moja tulipokuwa Kongo, sehemu panaitwa Kiromoni. Huyo baba alikuwa anamwamini bwana kwa kuomba na vitu gani. Siku ya siku akaombea watu. Omba omba, wakamgeukia yeye. Kwanza walikuja eti tulikuwa watatu na imbwa wetu, bakakuya kukula vitumbula yetu. Wakaanza kumva pastor pale auze vimende kaja watoe eti vitumbula iko wapi sasa? Pastor kaanza vitumbula iko wapi sasa? Ombea kwanza mtu sasa maliza wakamgeukia yeye. Koja ndio umesikiaga wengine kwa naanza eti tekero twa ugende na mahoro wa mai. Hata kupa mahoro gani? Ombea mtu pale vitumbula iko wapi? Unaona bana? Sasa naambia hivi, nitawaambia sio dhahiri siku hiyo, ondokeni kwangu nyinyi wote watendao maovu. Kwa kauli ya Yesu, wenye kuimba wote wanatenda nini? Wanatenda maovu. Kuimba sio amri ya Mungu, ni nini? Ni kivutio cha shetani.
Shukran, shukran na watazamaji wote mnaotazama, yule ambaye bado mpya kwenye channel yetu Ustadh Moussa TV, tunakuomba uweze kusubscribe na kushare na kucomment ya, na kwa lugha nyingine wale ambao bado wapya kabisa muweze kusabone na kupartager ili muweze kupata vipindi vyetu kwa wingi inshallah. Na yule ambaye anaona kwamba yuko na swali lolote kwenye comment, inshallah aweke swali lake hapo ili aweze kujibiwa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.